I'm not boarding. I don't have a passport. I'm not boarding.
Viva Miguna viva!
Where is my passport?
Mara ya mwisho kuwa nchini Kenya alitajwa kuwa raia wa kigeni na sio Mkenya, jambo lililopelekea kufurushwa kwake nchini kama nguruwe aliyeingia msikitini. Ajabu ni kuwa serikali iliyokaidi amri ya mahakama asifurushwe nchini sasa imemruhusu kurudi nchini kwa kutii amri ya mahakama.
The government realizes that the only way to contain Miguna Miguna is to have him back and in a place within their jurisdiction and area where they can manage him. So I don't think it's really a sinister move that they are making to allow Miguna come back. But he has done a lot of damage and dented the image of the government and the country Kenya out there through showing that this is a government that does not respect court orders, it has no respect for human rights, the way Miguna Miguna was treated and being a Kenyan, so he's really, really exposed the country's weaknesses in terms of leadership.
Miguna tangu kufurushwa kwake kutoka nchini amekuwa akishinikiza mabadiliko ya uongozi kupitia halaiki ya watu, jambo ambalo anasema atatekeleza atakaporudi nchini.
The Chief Justice also came on air and indicated in very affirmative ways that it's incumbent upon the executive to comply with court orders. It is therefore on the basis of that pronunciation and many other political things that you're well familiar with that could have mellowed the stance of the government.
Wadadisi wa kisiasa wana mtazamo tofauti kuhusiana na kurudi kwake nchini.
So we are likely to see a political scenario where, going forward, we have an issue-based discussion led by Miguna Miguna. So he'll become a de facto leader of that particular movement and that particular association.
Je, nani atanufaika Miguna anaporudi nchini, au ni kwa nini serikali imelegeza msimamo wake na kutii sheria?
Well, the government has received a beating over the last 1 year over its continued disobedience of court orders. And remember, during the same time that Miguna had been unlawfully removed from the country, lawyers conducted a yellow ribbon boycott and indicated our dissatisfaction in the manner in which this matter was being handled.
Yote tisa, la muhimu ni kuwa Janyando atarudi nyumbani, nyumbani alikozaliwa na anakojua kama nyumbani hapo kesho. Gordon Odhiambo, K24, saa 1.